Mtazamaji wa Manara TV, nyuma yangu ni kikosi cha Al Ahly ambacho kimewasili rasmi kabisa majira ya saa 7 katika uwanja wa International Airport, ambapo tunawaona sasa wakiwa wanatoka na waandishi wao wa habari katika mchezo wa robo finali. Hii sio AFL, hii ni ligi ya mabingwa kati ya Simba Sports Club na Al Ahly, mchezo unaotarajiwa kupigwa siku ya Ijumaa majira ya saa 3 usiku. Tunamwona pale Percy Tau akiongozana na baadhi ya wachezaji ambao ni hao hapo na wamefika hapa. Malo, bienvenue en Tanzanie.
Merci.
Votre
Non, c'est interdit, frère, c'est interdit. Ouais, c'est interdit.
Vous pouvez dire quelque chose?
Non, merci.
Il y a la chance pour vous gagner encore.
Inch'Allah. Inch'Allah.
Ça peut se faire encore?
Ça peut se faire.
Huyo ni Malul ambaye naye yuko hapa. Yes, lakini naona kidogo safari hii kidogo ni kuna ugumu sana wa kutia neno, lakini yes, na kwa nyuma kule tunamuona Modeste kwa mara ya kwanza kabisa, mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka katika timu ya Dortmund na kuwasili. Coach, yes, ni huyo hapo. Yes, Modeste, bienvenue. Ta première fois ici en Tanzanie.
Merci.
Vous pouvez dire quelque chose?
Je vais bien, merci. Et vous?
Nous sommes très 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 bien. Vous jouez contre Simba, c'est votre premier match. Qu'est-ce que vous pouvez dire à votre fanatique? Il y a quelque chose que tu peux dire? Il y a la chance de Al Ahly gagner cette match. S'il te plaît, quelque chose? Votre fanatique. Yes, huyo ni Modeste, mchezaji wa Al Ahly, na unaoona hapo pia ni wachezaji wa Al Ahly ambao sasa wamewasili rasmi kabisa katika mchezo huu unaotarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa. Kikosi unakiona hapo, na waliweka wazi baadhi ya wachezaji ambao wataenda kuwakosa kutokana na majeraha. Kati ya wachezaji hao ni Manuel Mashur, pia goalkeeper wao El Shanawi naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wametangazwa rasmi hawatokuwepo katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa. Na kama unavyoona hapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan inaenda kupigwa robo final ya kibabe kabisa. Nini hasa kitatokea, mimi na wewe hatufahamu, huku tukiwa tuna subiria siku hiyo muhimu kabisa kwa upande wa Simba Sports Club kutoka Tanzania kuiwakilisha vyema kabisa bendera ya Tanzania katika mchezo huo ambao unatarajiwa pengine ama huenda ikawa nafasi kwa mnyama kumwondoa Al Ahly baada ya muda mrefu sana kutoshana nguvu. Nini hasa kitatokea? Tuendelee kusubiria, lakini nikujuze tu kikosi kimewasili rasmi kabisa, na ikiwa imesaliwa siku moja na masaa kadhaa kabla ya mchezo huo kuchezwa. Yes, mchezaji bado ni kwa ajili ya mchezo muhimu sana, mtazamaji wa Manara TV, lakini pengine huenda. Yes, sir, welcome in Tanzania.
Asante sana.
Anything to say?
The embassy. Sorry.
You have anything to say to Tanzania people?
I'm wait a minute.
Yes, huyo ni kati ya viongozi ambao nao wamewasili hapa, mtazamaji wa Manara TV, kwa ajili ya mchezo mkubwa sana, mchezo ambao unasubiriwa na Watanzania wengi sana siku ya Ijumaa. Na unavyoona hapo ni msafara ambao unahusisha wachezaji, viongozi pamoja na ubalozi ambao unapatikana hapa Tanzania, ubalozi wa Misri ama Egypt ambao upo hapa umehakikisha kwamba mambo yote yakienda sawa. Ni kutoka International Airport Terminal 3. Jina langu ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Amani Ndimbo. Sina la ziada mpaka wakati mwingine.